Ndio maana narudi tena, mtu yote mwenye akili waga hakurupuki kuongea. Mtu mwenye akili anakuwaga na upeo mkubwa wa kufikiria. Hivi mtu amekaa kwenye uongozi miaka yake 4, hujawahi cheza makundi klabu bingwa, hujacheza robo finali klabu bingwa, wala shirikisho finali hujaenda wala makundi. Unakuja kusema eti huyo mtu ndo mzuri kuliko huyu ambaye amekufikisha wewe finali shirikisho, robo finali klabu bingwa, makundi. Toka mwaka 98 ulicheza makundi kipindi hicho. Sijui rais wa TFF alikuwa nani. Mimi binafsi sijui. Wao wamecheza hiyo makundi 98, mimi na miaka 3. Lakini hii wamecheza kwa Karia na akili zangu. Ni mama mimi na watoto wawili wanacheza wao kwa Karia. Kwa nini waseme huyu hana mchango?
Kwani kufika kwa hatua fainali katika kombe la shirikisho ni mchango wa Karia ama juhudi za wachezaji na timu kwa ujumla?
Timu hiyo inapambana kwenye uongozi wa nani?
Karia.
Kwani Karia kule CAF akiamua aingize mkono wa kukusnitch wewe anashindwa? Mazambi zambi yako. Kwani Yanga Karia Yanga si amewasaidia kusajili mchezaji nje ya dirisha? Kwa nini asingewakatalia?
Mchezaji gani?
Hawakuingiza mchezaji nje ya dirisha?
Nani?
Umesahau eh?
Mtaje.
Sitaki kuchamba kwenye comment. Tuendelee.